Nataka niwaamshe wajakazi wa Bwana. Hizi ni nyakati za maombi. Ya, unapokuwa mwanamke mwombaji, hauwezi kuwa na kitambi, hauwezi kuwa unavimba, sababu vifungo vinapunguzaga mwili sana, na ni njia nzuri tena pia ya kuepuka majaribu. Unapokuwa ndani ya kifungo, unakuta hata kuongea kwako kunakuwa kidogo. Unapokuwa mwanamke wa maombi muda wote wa kufunga, inakuwa ni vigumu sana ukutwe kwenye masengenyo, ukutwe kwenye magomvi, ukutwe kwenye maneno ambayo hayajengi, kwa sababu unaogopa usiharibu mfungo wako. Maana ni vizuri muda wote uwe mtu wa maombi. Hata siri za mbingu utajua kupitia maombi, utashinda dhambi kupitia maombi. Na ndani ya mfungo wako jitahidi uwe unasoma neno ili kuongezea maarifa, maana wanawake wengi tunaomba lakini hatuna maarifa ya neno. Tuna vipawa, tuna makarama lakini hatuna neno. Maana tuko rahisi tena kudanganywa, na wakati tuna Roho Mtakatifu lakini tunadanganywa na watumishi wa uongo, tunadanganywa na watu ambao hawana neno. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatukutafuta neno la Mungu. Bwana atusaidie, Bwana atulinde, tuwe na mwisho mzuri, tumuone Yesu Kristo. Shalom, shalom.